Naitwa William Mota, Marketing Manager Tecno Mobile Tanzania. Tumezindua simu yetu mpya TECNO Camon 18, simu bora ya kisasa kabisa ambayo imekuja na professional camera inaitwa gimbal camera. Kamera hii inakuwezesha kuchukua picha katika mazingira tofauti tofauti ambayo hapo awali ilikuwa ni ngumu au iliwalazimu watu kukodi mitambo mikubwa kwa ajili ya kuchukua picha katika mazingira hayo. Kwa hiyo TECNO Camon 18 ina teknolojia ya gimbal camera ambayo itamruhusu mtumiaji kurekodi video, kupiga picha katika movement ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi, ulipozungumzia swala la kiuchumi, kwa wanaorekodi video, siku hizi kuna matangazo ya video, wajasiriamali wanarekodi matangazo ya video kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifurahisha, huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao, wanaotengeneza video kwa kuposti kwenye mitandao juu ya bidhaa yoyote, huyu ndio mkombozi wao. Vile vile katika swala lingine la kiuchumi ni hawa wanaorekodi, wasanii wanaorekodi, wako wengine kiuchumi bado hawajawa vizuri, lakini anaweza akatumia TECNO Camon 18 akicheza, akifanya nini na akarekodi video yake ikaonekana ni ya ubora wa hali ya juu. Lakini vile vile TECNO Camon 18 inakuja na ofa kutoka Vodacom ya 4G, kasi ya hatari itakayomsaidia mtumiaji kusurf, kudownload bila kikomo namna anavyotaka. Lakini vile vile tumeweka lucky draw, mtumiaji huyo huyo wa TECNO Camon 18 atajipatia, atakaposhinda kwenye lucky draw atajipatia bando mwaka mzima bure. Vile vile atajipatia kupiga simu bure mwaka mzima, atajipatia SMS bila kikomo mwaka mzima. Tanzania inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo Tecno na sisi tunakuwa kwa kasi, ndio maana bidhaa zetu tunazozileta zinakuja na ubora wa hali ya juu. Nimesema gimbal camera kwa Afrika, kwa East Africa na kwa Tanzania, Tecno ndio wa kwanza kuleta teknolojia hii. Tecno kama Tecno kukabiliana na hizo brand fake tumeweza kwa hali ya juu. Ndio maana ukiangalia bidhaa nyingi za Tecno, watumiaji wengi hawajawa na malalamiko kwamba wamepata Tecno fake. Ni kwa namna tulivyojua namna ya kuwakabili waingizaji wa bidhaa feki. Na mpaka sasa hivi hata ukiangalia malalamishi juu ya Tecno mtu ameuziwa feki ni machache sana au hakuna kabisa. Hiyo ni kwa tumehakikisha kwamba mtumiaji wa simu ya Tecno au anaenda kuinunua simu ya Tecno anaijua kwanza ili simu hiyo ni original iwe ina vitu gani. Kwa hiyo tumetoa elimu na tunaendelea kutoa elimu katika vituo vyetu mbalimbali vya service center. Wateja wapya wanaoingia kutumia Tecno wanapata elimu, wanapata uelewa kwamba Tecno original iko namna gani. Tumeungwa mkono na Watanzania kwa sababu devices zetu zina support kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo Watanzania wameona suluhisho la kujikwamua hata wao kiuchumi ni kutumia Tecno Mobile.
Hii ni TECNO Camon 18, ni simu mpya kabisa kutoka Tecno. Ina vitu vingi sana ambavyo tumeelezewa tukiwa katika ufunguzi, lakini kwa faida ya yule ambaye hakuwa na sisi tukiwa tunafungua, ni simu mpya ambayo ukiachana na muonekano wake mzuri, ina features kubwa mbili ambazo ni mpya, hazijawahi kuwepo katika Camon series yoyote. Feature ya kwanza inaitwa gimbal camera. Hii gimbal camera huwa inasaidia unapochukua video yako isipate kutikisika. Unajua ukishika simu kawaida hivi na unachukua video unaweza kidogo ukashika katika hali ya kibinadamu, lakini inapokuwa na kamera, inapokuwa na uwezo wa hiyo gimbal camera, simu yako au video yako haiwezi kutikisika. Lakini pia kuna kitu kinaitwa 60x hyperzoom. Hii ni uwezo wa kamera yako kuzoom mpaka mara 60 zaidi, kwamba una zoom zaidi lakini unapata picha iliyo clear kama pengine haujazoom. Kwa hiyo hizi ni features mbili kubwa ambazo hazijawahi kutokea katika Camon series yoyote.